600. Kwa hiyo tunawajibika tawi la VIPA kuendelea kushawishi wakazi wengine wa VIPA kujiunga na tawi letu. Kwa hiyo kuanzia kwenye uzinduzi huu tuendelee kushawishi wanasimba wengine ambao wanakaa VIPA waje wajiunge kwenye tawi letu ili familia yetu ya VIPA iendelee kuwa kubwa na iendelee kutanuka zaidi. Ndugu zanguni, tupo kwenye wiki ya Simba na moja ya shughuli zake ni uzinduzi wa matawi, na tumefanikiwa hii leo tumezindua tawi la VIPA. Lakini jukumu kubwa ambalo tuko nalo ni kuhakikisha tarehe 10 kila mwana VIPA anakwenda uwanjani, na sina shaka mmeshanunua tiketi zenu. Sidhani kama kuna mtu wa VIPA hajanunua tiketi. Na hii ni kusema ya kwamba ninyi VIPA ndiyo mnawajibika. Tiketi zikianza kuuzwa, ninyi mnawajibika wa kwanza kununua tiketi zenu, na mnaweza mkatengeneza mfumo mzuri na mrahisi ya kwamba tiketi zikianza kuuzwa, tawi linanunua tiketi, sababu tawi lenu lina watu wenye hela. Mlezi wenu hapa ana hela, anauza magari. Hope yule ana hela, katibu ana hela, Lofa ni huyu msemaji tu, mzee wa saluti. Sijamuona Regan,
Rega yuko safari.
Yuko safari, naye ana hela yule, anafanya kazi kwa Azim Dewji.
Gabo, Gabo, Gabo,
Umeona? Abdul naye ana hela, anafanya kazi Tekno.
diwani, diwani.
Umeona? Kwa hiyo mna hela, mnachokifanya tiketi zikianza kuuzwa mnazununua kwa pamoja tiketi zenu za tawi mnakaa nazo, alafu wanachama wenu watakuwa wanakuja kununua kwenye tawi lenu kwa maana ya kufanya refund, ili kuepusha mkazi wa VIPA ameenda kukaa mzunguko ama ameenda kukaa VIPB. Ukienda kukaa sehemu sio yako ukakutana na watu wana utamaduni wao, ndio unaanza kupigana. Ukienda kukaa VIPB ukakutana na watu wanamwagiana maji, ndio unaanza kupigana kwa sababu umekaa eneo sio lako. Ukienda kukaa VIPA ukakutana na watu wanabishana tu mwanzo wa mechi mpaka mwisho wa mechi, unalalamika makelele kwa sababu umekaa sehemu sio sehemu yako. Kwa hiyo ili kuepusha ninyi kukaa sehemu ambayo sio ya kwako, tiketi zikianza kuuzwa zinunueni kwa pamoja, ziwekeni kwenye tawi lenu, alafu wanachama wenu watawarudishia fedha nyinyi ambao mmenunua tiketi zenu. Tupo kwenye wiki ya Simba na tuna matukio mbalimbali. Tukitoka hapa kwenye uzinduzi wa tawi hili, tunakwenda kwenye kituo cha kulelea watoto yatima cha Umra kilichopo Magomeni Mikumi. Tunakwenda kupata chakula cha mchana na watoto hao, ikiwa ni sehemu ya kurejesha kwa jamii, ikiwa ni sehemu ya kuwapa faraja watoto hawa, ikiwa ni sehemu ya kuitafutia baraka timu yetu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaalika wanasimba wote wa VIPA na wanasimba wote ambao mko hapa na wanasimba wote ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, tukutane hapo kwenye kituo cha Umra, twendeni tukagonge biriani, tule tufurahi. Msije wengi sana kwa sababu chakula kina idadi.
Sasa umetualika.
Kwa hiyo tunawaalika, lakini msije wengi sana. Na sisi tunataka watu wale washibe. Kwa hiyo kuna wengine mtakuja mtatuangalia wakati sisi tunaumunya.
Tuingizie na dua Jumapili.
Kwa hiyo ni ratiba ya leo baadaye, baada ya swala ya Ijumaa. Baada ya hapo, kesho Jumamosi, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tutakuwa na bonanza la matawi ya Simba Sports Club. Na kwenye bonanza la matawi VIPA mmechelewa kujiandikisha kwa sababu mlikuwa hamjawa tawi, lakini tunawakaribisha msimu ujao na ninyi muingize timu, twende tukacheze kwa pamoja kama wanasimba, kwa sababu michezo hii inaongeza umoja, mapenzi na mshikamano baina ya wanasimba. Kwa hiyo msimu ujao tunataraji nanyi mtaingiza timu, lakini tunawakaribisha vile vile kesho kwenye uwanja wa Mwembe Nyuma Mwiko. Tunakutana pale wanasimba wote kuanzia asubuhi kwa ajili ya kushiriki bonanza la matawi ya Simba Sports Club. Na bingwa wa bonanza hilo anapata shilingi milioni 2 Kutoka benki ya CRDB, na bingwa wa pili kwa maana mshindi wa pili anapata shilingi milioni 1.